Nimekuja hapa niwaambie, when God created human beings, I know hatufanani, tuko kama vidole, na binadamu walichukua wakajitofautisha, wakajiweka in a different class. Kuna watu ambao wanasema kuna mtu ambaye yuko lower class ambaye sifai kukaa naye meza moja, kuna mwingine ambaye hafai, kuna mwingine yuko hivi. No, things are not supposed to be like that. Kuna watu wananiambia kwa nini najibizana na DIGDAA, kwa sababu DIGDAA ni low class more than me, hajasoma, hajaelewa. Lakini huyo huyo ambaye mnamuita ni low class, she has created a lot of damage. Na sisi community tunamwangalia, tunamwachilia, tukisema tuachane na mambo yake. Nyinyi mwajua ni watoto wangapi amewapoteza chini yake? Nyinyi mnajua ni community ngapi za familia ngapi ameharibu? So we cannot tone down anymore, na hatuwezi fanya yetu anymore. It's right time we need to stand our foot down na tuanze kuangalia watu ambao wanaharibu community, wanaletea familia madhara. Angalia how Tina she turned out to be. She's useless, worthless right now. Tina, she has not achieved anything in her life. Why? Because of one person who was not happy about her life and she did not like how she turned out, and she was the world she faced, dunia haikumchukulia vizuri, and she projected that to everyone that because this is who I am and I need to project this one thing, I'm turning against the world to other people. And that is how people reason. And that's why we have serial killers. We have people who kill. We have people who do things to people. Why? Because they are not happy with whatever is happening to them. And hurt people hurt others. That is how it is. So we cannot, hatuwezi kuwa this community ambayo iko ignorance. Mumekuwa ignorance kwa story ya DIGDAA for so long. Mnampenda na hayo mambo yake, it's okay. Vidole ni vinne, kila mtu achague mahali pake. Lakini we need to stop this community ignorance. Tunafaa tuache hii story ya kupigia watu makofi. Mtoto wa mtu anaharibika ni wa mtu. I've been watching how Tina grew up. How Tina went from nothing to something. Saa hizi ameharibu Tina, saa hizi anaelekea kwa Chimami, saa hizi ataelekea kwa mwingine na atafanya kwa mwingine na mwingine na mwingine. Until when are we going to turn a blind eye tukiangalia while our lives of our daughters and sons are getting messed? In the name of tuachane, hayo ni mambo yake, Allah atamrudi. Kuna vita ambavyo hatuwezi kumwachia Allah. Vita vingine inabidi tupigane navyo sisi wenyewe, and the time has come to put DIGDAA on the counter book. Tumwambie DIGDAA, now you need to stop. You need to stop running brothel. You need to stop selling our kids to the politician. You need to stop. Amefungua hoteli, tumekubali. Na auze chakula, afanye nini, afanye nini. Kuna vichuuzi huku kibao wanapewa pesa na wanasiasa, lakini hawauzi watoto kwa wanasiasa. Mara ngapi anafanya hizi vituko? Until when are we going to watch DIGDAA destroy the community? Alafu tunakaa na excuse ya kwamba watoto wenyewe wameharibika, watoto wenyewe. Mbona hawa watoto wameharibika hawajakwenda katika, hawajakuja ndani ya nyumba yangu kuja kutaka mimi wauze kwa wanaume, hawajakwenda kwa mtu mwingine. Why do we are so ignorant? Na kitu cha kushangaza, watu wanapiga makofi, watu wanafanya nini? Ni watoto wa watu wanaharibika. Nafikiri mnamkumbuka Kipusa na mnamjua Kipusa, ule mwanamke wa Kitaita mrembo mashallah, ambaye peji yake inasema urembo unachangia. Alikuwa na mtoto wake wa kiume amewazaa wenyewe, lakini DIGDAA aliingia katika mahusiano ya Kipusa na watoto wake. Mtoto wa Kipusa ameponea chupuchupu. Saa hizi twamshukuru mashallah. Always a woman who prays, she will always be able to save her family. Kipusa, she has fought the battle until mtoto wake, end of the day, mtoto wake amesafiri, mtoto wake tunamwombea, ipo siku hiyo mtoto wake atarudi katika njia sawa. We cannot prioritize other people's, wanachukua watoto wa watu home because mtoto amepinda kidogo, anakuja kwako unampa pesa, anakuja kwako mnawapa bangi wanavuta, anakuja kwako mnawafanya wauni, unakwenda kwa mkubwa fulani, sijui ni mwanasiasa, unamwambia niko na hawa vijana, wanawapatia kazi hazieleweki. Kama DIGDAA angekuwa ni mtu wa maana, angekuwa mwongozo mwema kwa ndugu zake. Mimi nimekuwa pale Mwandoni na kina Edi. Sasa hii ni biashara gani Edi anayoifanya ndugu yake DIGDAA? Brother yuko pale amevuta unga mpaka umeisha. Kwa sababu yeye amefika mahali tumemstiri na hawezi tena. Sasa zile tutakazozifanya tutafanya hapa mpaka kotini, na have decided.
Na I'm invested in this. Before I was not invested in this. I was turning a blind eye. Lakini nikasema, what am I doing as a community protector? This woman, she's taking a lot of kids in the drain. Watoto wengi wanapotea. We need to do something about her. It's high time DIGDAA has to stop. It's high time she needs to look for something legit to do. It's high time atafute kazi ingine ya kufanya. Kufanya ubaya na kuumiza community na kufanya nini, that is not the only job she can do. We know she's not happy with herself. She can smile, she can pretend, but I have lived with her. I know she has a child trauma. It's high time she come out of that child trauma and she move in without blaming anyone in this life. Whatever happened to her when she was growing up, it was not fair. A mother who was not there for her, an auntie who turned her to be how she is, leaving school at early age, going around selling all kind of drugs, doing everything. It's not the life she wanted to have when she was growing up. But right now she can change an habit. Na anaweza move ahead. Sahi ana hoteli, ana biashara nzuri, mashallah. We cannot watch. Yeye akikaa akitafutia watoto wetu nini vituko. Mnamjua ule madam yuko Nairobi. Ameondoka, ameachana na DIGDAA, ameenda Nairobi. Sahi she is moving. She's going on another way. Anatafuta maisha yake. Anaendelea na maisha yake. And I love the changes that Wiri has made out of DIGDAA. Because staying with DIGDAA, it's only going to mess you and mess you and mess you up. Because upstairs she's not smart, she has a child trauma which she does not know what she has, and whatever happened to her, everyone goes through a stage in life. And everyone wants to grow out of those stage. But it's not okay to take that stage of life, whatever you have been through, and project it on another people. It's not going to happen. So I don't give a shit if you think she's in my class. She's not in my class, but I cannot turn a blind eye anymore. I cannot keep quiet anymore because she's not in my class like the way you put it. I don't believe that I was created to have classes. I don't have one. I'm a very humble, simple person. I'm a very humble, simple human being, a woman who wakes up every day to make a life better for others, a woman who wakes up every day to be a step ahead from where she was yesterday. And that is who I am. So I don't give a shit if you are in my class, if you are learned, you are not learned, as long as you have red in your blood, that makes you human. And that makes you need help. And I'm telling you, wherever it is, DIGDAA need help. You might think that she's laughing, she's what, she's what. But deep, deep inside, DIGDAA, she need help. And it's because she has never faced her skeleton. She still hides her skeleton in the closet. And those skeletons in the closet, they are hurting the community. They are messing the society. And we cannot keep quiet anymore. Myself, I cannot keep quiet anymore. Myself, I need to find something to do it. And I need to do something before it's too late. We don't want other girls to end up like Tina. We don't want other boys to end up gays on the streets. Yes, we live in the world of choice where you do whatever you want to do. But we cannot let people force kids who they don't know what is happening in the arena. They are just teenagers. They are just teenagers with so much to control. Then someone comes in and confuses them. And before you know, they have done a mistake that cannot be reversed. We are not going to watch it. So I don't care kama DIGDAA ni klasi yangu, kama hajasoma, hajasoma. She's creating a lot of damage in our community. And we need to put a stop to that. That is how I understand it in the back of my mind. Comment section kumewaka. Waarabu, comment section kumewaka. Waarabu mmekuja juu. Wasema msiharibiwe jina, si Waarabu wote, kwani hamuelewi Kiswahili? Nilipozungumza nikasema ni baadhi yao, sio wote. Narudia, ni baadhi yao, sio wote, lakini asilimia kubwa ni wale walooza kutoka hapa bondeni mpaka Lamu. Si ati ni maneno ambayo watu hayajui, tumewajua tangu tukiwa watoto, tukiangalia mambo zenu, na wakati umefika wa kuambiana wazi. Mnavonijua mimi sina uhasama na kabila lolote, na wala interest yangu si kabila wala kuharibia watu jina, lakini Uislamu ni kukumbushana na ubinadamu ni kuambiana watu wapunguze mambo ya wanawafanya. Mulizo na chembe chembe za Kiarabu baadhi yenu mnaojiita kina Binahman, Binahanan, Bin nani bin nani. Baadhi yenu mna hizi tabia. Ukweli ni kwamba punguzeni. Mnakumbuka kuna gavana ambaye ashamaliza muda wake na gavana mwingine ambaye sasa yuko katika kiti. Mnakumbuka ile video ya gavana mmoja alikuwa amebeba sahani akimuuliza gavana mwingine, utakula nini? Wataka tambi ama mkate wa sinia? Mtoto wa kiume huyo. Leo katika hii serikali ni gavana. Huyo ni wa asili gani? Ni ana asili ya Kiarabu ama hana? Anayo. Hayo ndio maswali nataka kuwauliza. Mbona hamjamuona Katana, Kombo, nani wakifanya mambo ambayo mnaoyafanya ya kishenzi? Mkitajwa ni mkubali, na mkitajwa mkubali, ndivyo mlivyo. Hizo tabia wacheni, mnatuharibia watoto, kwa sababu mnaowashika huko baadaye wanashindwa kuvumilia, wanakuja huku mitaani kuja kutuharibia community. Ni high time familia za Kiarabu muache tabia za kishenzi mko nazo. Hizo ni tabia za kishenzi. Najua hii mlipatiwa ilitokea Uarabuni, ninio kwa Waarabu ni mitihani. Na uba mpaka mujue ni Allah aliwaletea mtihani. Kaumu Luti ilitoka wapi? Kaumu Luti ilitoka wapi? Ilitokana na Bilal radhiallahu anha, radhiallahu anhu. Ilitokana na Bilal, haikutokana na Bilal, haikutoka Ethiopia. Kaumu Luti ilitoka wapi? Ni mtihani Allah amewapatia. Na nyinyi ule mtihani baada mjue ni mtihani mukwepe, mumeanza kuukuza. Siku hizi mwawaficha. Kibokoni wasenge kibao wote wana rangi hizi, tena rangi za kuzidi, si hizi za Kiafrika. Au ni kina nani? Mpaka katika comment watu wamemtaja Babji ambaye alikuwa ishi Kongowea. Mimi nilikaa Kongowea miaka 2. Namkumbuka Babu G mpaka kama jana. Alikuwa na asili gani? Alikuwa amechanganya mtu mweusi na mwingine. Huyu mtu mwingine ni nani? Ana zile zile damu za Kiarabu. Mlimharibu mtoto, mkamharibu mtoto, mwisho mkamwachilia kwa ulimwengu. Mwisho ampatiwa customer, customer nkataa kumlipa pesa zake, customer kukataa kumlipa pesa zake, ikabidi wakamuitia mwizi. Na ikumbuka hivi kama jana na juzi, Babji akauawa mlangoni kwa watu, aliuawa na Wameru. Kisa alichukuliwa na mtu ambaye alikuwa amesikizana naye amlipe. Kufika ule customer akakataa kumpa pesa, alafu akamuitia waizi. Babji akafa. Ni watoto wangapi wameenda mbele za haki kwa vitendo vya waume za watu wako ndani ya manyumba? Waarabu walojistiri wako ndani ya manyumba, wanafanya watoto wa watu vituko. Si kila kitu cha kunyamaziwa na si kila vita tunamwachia Allah. Vita vingine tunapigana navyo sisi. Kwa hivyo mezeni hiyo, lakini mkubali ni ukweli. Siku zote mimi nawaambia kila mtu, kwa kila kabila kuna vituko. Umenielewa? Angalieni, waulizeni watu walio Arabuni. Mshawasikia mtu ametoka hapa akaenda German, akaenda US, akaenda Spain, ameenda kutafuta kazi ya nyumba. Yuwafanya kazi ya nyumba, bosi wake akamuingilia kinyume na sheria kwa sababu ni vulnerable, hana uwezo. Nenda angalia watu wako Arabuni vile wanavyofanya. Pasipoti yako ishachukuliwa, unkuwa mtumwa, watu wanakufanya mtoto wa kike mpaka wa kiume. Ni watu wangapi? Nenda Qatar, angalia watoto wetu wa kiume wanavyorudi, asilimia yao wanarudi huko hawajielei, maharage anazo jui matobosha. Waarabu hao, si wazungu hao. Mzungu amekuja kukuonesha kile unachokifanya. Amua kuwa kioneshane waziwazi sababu kwa nini ujifiche. It's your right to be who you want. That is what the western people came to show you. But before LGBTQ ikuje, si mlikuwa mko hapa bondeni nyinyi? Kwani saa hizi mwasingizia LGBTQ, mwasingizia nani? Si mmekuwa hapa bondeni Usenge miaka yote. Enzi za mababu na bababu, msufi mkavu, sijui nini, si nyote mmekuwa hapa before LGBTQ. Hiyo wakati alikuwa ni mzungu, alikuwa ni nyinyi. Lamu mshinda mkilaumu Mtaliani. Mnasema Utaliani ndo alileta usenge. Na ni nyinyi nyinyi. Kwa nini Shela hakuna usenge kupita kiasi? Kwa sababu watu wa Shela wamesuluhia. Watu wa Shela ni Waarabu walosuluhia, wanajielewa. Umenielewa? Na ukikutikana Shela unafanya upuuzi kama huo unatolewa. Shela sijui kama kumebadilika, lakini back in the days nikienda Shela, mashallah wastaarabu. Kutana na huku kwingine matondoni, wapi nini wapi? Balaa tupu. Alafu mkiambiwa hapa, oh Batuli usilete uhasama na makabila nini nini, acheni kubukua watu. Wachaneni na simu tu mkijificha ndani ya manyumba.
Wachaneni na hizo tabia. Mbona hatuwaoni kina Katana huku? Ma MP kina nani kina nani? Mbona hatuwaoni wako kwenye viti na ni Wasenge? Lakini hawa hawa walio kwenye viti utasikia Hassan, utasikia Swale bin Amal, utasikia nani bin nani, Mahrusi utasikia bin Harusi, utasikia sijui nani ni bin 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 bin. Mbona usikii Katana? Usikii Kombo? Usikii nani? Kwa hivyo mbio ya mgambo ikipigwa musikize. Hivyo ndo kuko. Maafa munayaleta ni makubwa. Maafa mumeyaleta ni makubwa. Nendeni katika majumba ya Waarabu ambao kunafanywa watoto wa kike wafanyikazi. Nendeni mkakute ni kina nani wanaolala na wafanyikazi, wanawatia mimba za upuuzi upuuzi. Ni tabia za Waarabu mumekuwa nazo miaka yote. Kuna kitu mimi nitakuwa nikimpigia Msomali makofi miaka yote. When it comes to domestic responsibilities, ni ngumu hakuna Msomali kwanza unaweza mkuta amemshika adama wake analala naye. Afadhali akiwa atosheki na mke wake aende akatafute Msomali mwingine nje. Lakini hawezi chukua mwanamke mfanyikazi ambaye anamfanyia mke wake kazi akamlala. Ndio tabia zenu Waarabu hapa. Watoto wetu wanakuja huko wakigiriama, wakidigwa, wanawafanyia kazi, mwisho wa kuishia anrudi na mtoto. Au mwisho wa kuishia anrudi hivi. Watoto wetu wa kiume wakija mnawabukua, mnawafanya nini? Hivyo ndio kulivo. Kwa hivyo tukiwaambia kubalini, hatufanyi uhasama. Ukikutana na mimi barabarani hutaki kunisalimia, salamu ni ya Mungu. Ukinichukia, that is your choice, umeamua kunibeba mgongoni. Lakini mimi Batuli wala sina. Saa hizi nikitoka hapa nitakuwa nimelisahau kama jana. Lakini the damage you guys you are creating, it's so big compared to LGBTQ. It is so big. Tukichanganya na hii LGBTQ, tuchanganye na haya yenu mnayoficha ndani ya nyumba, mtatumalizia umma. Watoto wetu wataenda wapi? Nyinyi ni kukaa mkisema wazungu wamefanya, wazungu wamesema. Mbona hamsimami mkasema majirani zetu Waarabu wanafanya? Mbona hamsimami mkasema mambo yetu wanafanya? Nyinyi mnajua watoto wanaotafuta kazi county vile wanavyofanywa nyinyi. Kuna kijana alitafuta kazi county, previous government. Alikuwa kijana handsome, kijana mzuri. Kila akitakiwa anaitwa. Wamemaliza kijana hana mbele hana nyuma. What are you guys talking here? Nendeni mkaangalie watu wameficha ndugu zao ambao ni Wasenge, hawaji, wanavuta unga, wanafanya nini? Family hizi zina vituko, mnatuharibia jamii. Nendeni huku Vipingo, mkaangalie ni kina nani wanaopaki magari katika yale majumba. Wanaojiita Waarabu, hao Waarabu makoko huko ndio wanaopaki gari, wao ndio wanaosupply vijana wetu na watoto wetu. Mpaka lini? Until when are we going to keep quiet? Nendeni pale for Jesus, mkaone ni kina nani wanaoteremsha watoto usiku baharini wakiwaosha wakiwafanyia kazi machokora. Nyinyi Waarabu, mbona hatuoni kina Katana na kina Kombo kule kina Mwinyi? Mkitajwa ndugu yangu, semeni hili ni kweli, tubadilikeni, badilikeni wenzetu wenye hii tabia. Si nyote, baadhi yenu mna tabia za kishenzi, wacheni. Na wallahi kililahi ya haki, mtu yoyote anayeniona anajua anasema ukweli, anajua hii iko kweli. Watu wa Kibokoni, sijui Kibokoni, Bondeni, Mvita, wapi, badilikeni hii tabia, tabia mbovu. Hii tabia iliteremshwa kaumu Lut kwa Nabii Lut radhiallahu anhu. Mungu amteremshie rehma. Ilikuwa ni mtihani kwenyu, hamkuambiwa muiendekeze, ni muvuke mtihani na mupite. Hiyo tabia wacheni, ni tabia mbovu, mnatuharibia watoto.